Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi na kwa mchango wako katika kufaulisha kipindi hiki. Hii ni Sauti ya Mwananchi. Tupate kauli zaidi kutoka kwa wale ambao tuliwahoji awali kuambatana na jinsi wameathiriwa na janga hili au ugonjwa huu wa saratani, na wangependa kuona nini kikifanywa ili kuweza kurahisisha maisha ya wale ambao wanaathiriwa na saratani. Tupate kauli hizo.
Nikiwa shuleni, I had a classmate mwenye alikuwa na sijui ni kansa ya mguu yenye ilisababisha aweze kukatwa huo mguu. So ulimwadhiri kimaisha, familia yake. Treatment ya kansa iko very expensive na watu wengi wakiwa na kansa before waponywa na unapata mtu hawezi afford kulipa, so they should lower the amount ya kushughulikia watu wako na kansa.
I have my aunts wengi sana wenye wamepass through that ugonjwa. Nikikuhesabia sahii niko na maaunty kama watano wenye yani nini, my sister wa my father, even my uncle alikufa the same same cancer, so imeniathiri sana. Gava kitu ya kwanza before ianze kupeana dawa ama inasema imepeana hizo nini za kupima kansa, irudi kwanza ijue yani watu wangapi yani wako affected na hiyo kansa mtaa, then ndio sasa ianze kuangalia mambo na kutibiwa.
Nilikuwa na mwalimu mwenye alikuwa ananifunza, alikuwa na saratani ya matiti, so alifanyiwa operation alafu akakufa. So hapo ndo nilijua kumbe saratani ni kitu serious. Mimi naonanga serikali imelalisha sana juu hakuna vile sensitivity haiko high ya saratani. Kwanza sahii saratani ni sahii cancer ni mingi, alafu sensitivity ya watu wa vile tunaishi na watu wa cancer, vile tunafaa kuhandle watu wa cancer, like naona hapo bado serikali kwake imekaza.
Serikali inaweza tusaidia kwa kuweka test ambazo zinaweza kuwa zinafanyika hata ikiwezekana karibu kila wiki kwa kila mtaa.
Serikali inatakana ichukue majukumu ya kuhakikisha ya kwamba hao watu wamepata the right medical, wasikuwa wanaenda nje, kwa sababu wakienda nje tunamaanisha kwamba pesa nyingi zinaenda nje sana, na zetu za Kenya zinatakana zikuwa tuna wafungua mahospitali zile ambazo zitatibu watu wetu hapa Kenya, itakuwa ni vizuri sana.
Naam, ni kauli kutoka kwa Wakenya ambao bado wanazidi kusisitiza kwamba gharama ya kutibu saratani iko juu. Tumeelezwa kwamba bima ya NHIF inashughulikia swala hili. Je, iweje kwamba bado watu wanalia, bado watu wanafanya michango ili kuweza kuwasaidia wanaoathirika na saratani? Daktari Nyongesa, hebu tupambie picha, kutibu saratani ni shilingi ngapi humo nchini?
Sasa saratani sio ugonjwa mmoja, ni aina ya magonjwa tofauti na ni zaidi ya 100, na kila hiyo type ya saratani matibabu yake ni tofauti, na kuna ile inachukua muda mfupi, ingine inachukua muda mrefu, na pia inalingana na stage. Kuna early stage ambayo ukienda hospitali matibabu yake inakuwa gharama iko chini na ni rahisi, sababu utafanyiwa operation na hapo ndio itakuwa mwisho. Lakini ugonjwa ikikuwa advanced sana imeenda, utahitaji matibabu tofauti tofauti, na gharama yake pia ni vile ina involve multidisciplinary care. Ni madaktari wengi wako in management. Kwa mfano, kwanza utaanzia mashinani uone general practitioner ama nurse ajaribu kukagua kujua shida iko wapi. Ukitoka hapo utaenda hospitali, next step ya kutolewa kanyama, kupimwa, na hapo kuna pathologist yako involved, ama utolewe bone marrow kama ni saratani ya damu. Pia kuna involvement of pathologist. Huyu ni aina wa daktari wa kusoma kwa laboratory kuangalia hii ni aina ya saratani gani. Next utaenda kwa radiologist. Huyu ni daktari atakupima in stages, labda ufanyiwe CT scans, MRI, ama vile tumesema mambo ya PET scan kulingana na hiyo aina ya saratani. Hapo pia kuna gharama yake. Wakishajua stage ya ugonjwa watakwambia utafanyiwa operation. Kwa mfano sasa kuna daktari tena tofauti ya involved, tunaita surgeon, anaweza kuwa general surgeon ama obs-gyne surgeon ama oncologist mwenye amesomea mambo ya upasuaji. Next pia kuna madaktari sasa wenye wanatibu na chemotherapy ama radiotherapy. Pia hao ni madaktari tofauti na gharama yao pia iko tofauti. Halafu tuangalie infrastructure.
Zile hospitali unaenda, kuna ile serikali aidha imefanya investment kwa kujenga hospitali, kama ni za kibinafsi pia kuna hiyo investment imefanywa kwa infrastructure. Kuna ile pia kuelimisha hawa manurses, madaktari kujua hiyo, na pia hapo kuna pesa imekuwa spend kwa education. So it is a complex disease na gharama inaweza vary from 100,000 to millions kulingana na vile hiyo matibabu wewe utachukua.
Na mojawapo ya vitu ambavyo vinachangia katika gharama hii ya juu ni kitu ambacho ulikitajia awali, kitu ambacho kimesababisha hata Wakenya wengi kushindwa kuendelea na matibabu, ile kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine ili kupata wale wataalamu. Awali pia ulitutajia kwamba baadhi ya huduma wanazohitaji radiotherapy, chemotherapy zinapatikana hapa Nairobi. Wengi wanakuwa hawana uwezo kusafiri, malazi na teksi. Kuna mmoja alisema teksi kwenda hospitalini inakuwa ni gharama kubwa. Iweje kwamba huduma hizi hazijapelekwa mashinani? Kuna wakati tulisikia kwamba kuna makubaliano serikali za kaunti, serikali ya taifa kupeleka mashine mashinani. Ni kwamba hizi mashine hazijakuwa na faida zozote, au ni kwamba vile ambavyo tulianza kwa kusema wataalamu ni wachache, hatuwezi kuwafikisha mashinani, au ni nyinyi wataalamu mnakataa kwenda mashinani? Tatizo liko wapi?
Kuna mambo mengi, lakini ya kwamba zile cancer screening equipment zilikuwa leased equipment. Kuna zile counties ambazo zinatumia na zimefaidi wale wagonjwa mashinani. Tukienda kwa chemotherapy, serikali yetu imejaribu kuweka 10 chemotherapy centers kule mashinani. Mfano tu niseme Nakuru, Machakos, Nyeri, hata Meru kuna chemotherapy center. Sasa wagonjwa wanapata matibabu tu kule mashinani kama chemotherapy. Tukifika radiotherapy, kuna mpango wa ku strengthen hiyo radiotherapy facilities, na kuna moja inajengwa kule Nakuru, Mombasa, Kisii, na kule Garissa pia kuna uwezekano pia kuna mashini itakuja, na hivi majuzi Eldoret Teaching and Referral Hospital pia imepata ile Moi Teaching Referral imepata mashine za radiotherapy na inaendelea kuinstall. Tukikuja national hospitals, kitambo tulikuwa na Kenyatta peke yake, lakini serikali imejaribu sasa tuko na Kenyatta University na iko na hizo mashine za radiotherapy. So naweza sema kuna improvement. Hata tukienda kwa education, kuna University of Nairobi sasa inaelimisha madaktari wa saratani. Moi University kule Eldoret pia iko na inaelimisha ma clinical officers, ma nurses kwa mfano, na kuna a lot of development in terms of education.
Lakini daktari,
So serikali imejaribu kuweka mikakati ya kufikia mwananchi wa kawaida, kuona vile watasaidia.
lakini itachukua muda gani?
Na kitu muhimu tena ambacho nilikuwa nimesahau ni mambo ya operesheni na surgery. Sio lazima mgonjwa akuje Nairobi, inaweza fanyiwa kule kwa county hospitals, na kuna madaktari, serikali imejaribu kuposti hao madaktari kwa counties ili waweze perform upasuaji wa saratani. Ile upasuaji iko complicated, ndio hao wagonjwa wanakuwa referred kwa national hospitals kama Kenyatta.
Lakini daktari, inachukua muda gani mtu kufikia kiwango chako? Kwa sababu kama Kenya, wewe ndiye daktari mwanamke wa kwanza ambaye anahusika na tiba ya mnunurisho humo nchini. Zaidi ya miaka 50 baadaye bado tuna hili tatizo la madaktari na wataalamu wa kutosha. Mashine ni kitu kimoja, lakini mashine hizo mara nyingi utazipata katika kaunti hazina wa kuziendeleza, kwa sababu wanasema hatuna wataalamu hapa mashinani. Kumfunza daktari ndio ifike wakati ambapo ataenda mashinani. Ndio hiki kitu ambacho kinafanya mtu anasema akienda Kenyatta anaambiwa atahudumiwa 2022, kwa sababu foleni ni ndefu ya wale ambao wanasubiri. Inakuwaje? Na ndio sababu unaona labda wengine wanaamua wakatafute huduma za matibabu katika mataifa ya nje.
Kama serikali tuko na responsibility ya kufunza watoto wetu wakuwe madaktari na wa specialize kwa saratani, na in the past 5 years kumekuwa na mabadiliko makuu, na vile nimemention Kuna ile energy ya kutrain madaktari. And as we speak, University of Nairobi sasa tuko kwa mwaka wa pili kuelimisha au madaktari wa radiotherapy. Na naweza sema the intake has been encouraging. Madaktari wengi wamejitokeza kujaribu kuhitimu kwa hii speciality na inachukua muda. Kama ni daktari kwa mfano, sija hata ongelea manasi, naongelea mambo ya daktari. Ya kwanza mpaka ufanye medicine, na medicine inachukua miaka mingi, miaka 5 hapo, alafu malize hiyo miaka 5 au 6 ya medicine, tena ndio uende masters, na masters inaweza chukua miaka 4. Sasa unaona tu university peke yake daktari ana spend almost 10 years kujaribu kumaster hii ugonjwa ya masuala ya saratani. Lakini kuna a lot of goodwill na tumeshukuru serikali, especially hizi ma universities ambazo zimejitokea, na pia medical training colleges kuna zile wanajaribu kueducate ma nurses. Kuna Jomo Kenyatta University pia ina educate what we call radiotherapist. Kuna Technical University itaanzisha training ya medical physicist. So there's a lot that is actually changing kwa hii awamu tu ya the past 5 years.
Na shukran sana daktari. Tuende kwake Rebecca upande wa pili atueleze na mengi zaidi kuhusu kinachoendelea upande wake. Beki, kuna yupi?
Hivi sasa Zubeda, nitakuwa nikiangalia swali ambalo tulikuwa tumeuliza mtandaoni. Kwa maoni yako, ni mikakati ipi itasaidia katika kudhibiti maambukizi, vifo na gharama ya matibabu ya saratani nchini? Nataka kusoma maoni ya Wakenya. Kuna mmoja amesema serikali inastahili kuwekeza katika mashine ya kupima na kutibu saratani katika kila kaunti. Mwingine anasema sio mikakati tena, kwani imekuwa mingi tu, tunahitaji utendakazi. Mengi yamesemwa, ila utendakazi wa Kenya kwa jumla ni mbovu mbovu mno. Huyu anaitwa Charlie. Kuna wengine ambao wametuma jumbe fupi kwa nambari ya jumbe fupi hiyo 22155. Mwingine anasema dogo tu niangalie, ni saratani. Mmoja anauliza ni saratani ama ni COVID? Hebu rekebisheni, ni saratani, tunaongelea saratani. Mwingine anasema kidogo tu, serikali inastahili kuwekeza katika mashine ya kupima na kutibu saratani. Mwingine anasema ni Samuel Koitalel kutoka Kajiado, anasema maoni yangu ni serikali kushikilia watu kama hao katika vituo vyote vya kutibu saratani. Mwingine anasema what is BBI saying about such diseases? Mmoja ameuliza hivyo. Mwingine anasema Mbarak Ahmed kutoka county 001, dawa ya kansa zipatikane kwa kila kaunti kwa bei rahisi. Mwingine anasema Samuel Koitalel, nadhani nilikuwa nimesoma ujumbe wake. Ni hayo tu Zubeda, hayo ni maoni ya Wakenya.
Na shukran sana. Nikirudi kwake Osoro, kuna sheria ambayo imetungwa ama imewekwa kuambatana na tiba ya saratani humo nchini. Hebu tueleze inahusu nini na itaathiri vipi huduma zinazotolewa kwa watu walio na saratani katika siku za usoni?
Asanti Zubeida. Serikali imeweza kusikia kilio ya Wakenya na imeweka muundo msingi kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa wa saratani. Mnamo mwaka 2019 mwezi wa Julai, waziri wa afya aliweza kuzindua sheria ama mwongozo mpya wa matibabu wa kansa inaitwa Kenya National Cancer Treatment Protocols. Na hii ni mwongozo jinsi kansa itakavyotibiwa siku zijazo. Na hii mwongozo iliweza kutengenezwa na National Cancer Control Program ambayo ni division iliyo kwa Wizara ya Afya na Non-Communicable Diseases. Na mwongozo huyu unaeleza kutoka diagnosis hadi matibabu. Na ukiangalia, ukisoma kinagaubaga, mwongozo huu unasema siku zijazo Wakenya watakuwa wanagharamiwa kambambe, manake hapa NHIF tunalipa kitu inaitwa sessionary treatment. Kwa mfano ukienda first line cancer tunalipa shilingi 25,000 na tunawajibika kukulipia kwa vipindi visita ama 6 sessions. Lakini katika mwongozo huu mpya wa Kenya National Cancer Treatment Guidelines ama protocols, Serikali itakuwa inalipia watu treatment plan, na ninaposema treatment plan ni entire spectrum ama continuum of treatment. Hii itakuwa inawarahisishia Wakenya matibabu, na ukiangalia huu mwongozo mpya wameweza kutilia mkazo ya kwamba matibabu ya kansa itakuwa multidisciplinary approach, si daktari mmoja, lakini itakuwa timu, jinsi Nyongeza alivyosema. Na zaidi ya hayo hii ni kuambatana na mwongozo wa ministry, kwa maana katiba inasema Wakenya wote wana haki to the highest attainable standard of health. Na ukiangalia vile vile hii inaambatana na ile Big Four agenda ya serikali ya kwamba Wakenya waweze kupata afya kwa wote ama universal health coverage.
Na itaanza kufanya lini kazi hii sheria? Tutaanza kuona matunda haya lini? Kwa sababu Wakenya wanasema tumechoka na sheria, tunachoka na tunapanga, tunafanya, tutafanya. Wanataka kuona matunda. Wataanza kuona matunda lini?
Kweli kabisa kuna mikakati kambambe ya kuweza kufanikisha hizi treatment plans ambayo inaendelea. Nina imani hivi karibuni Wakenya wataona matunda ya maono ya serikali mzuri ya Kenya National Cancer Treatment Protocol.
Na kwa wale
Hata kule NHIF hivi sasa mipango inaendelea kwa ajili ya kuweza kufanikisha hii treatment protocol mpya ambayo serikali ilizindua.
Na kwa yule ambaye anatazama sasa hivi hana bima, anataka kuchukua bima, mtu anachukua vipi? Kwa ufupi sana, kwa sababu muda umekwisha, na anaanza kupata matibabu baada ya muda gani?
Asante sana Zubeida. Kujiandikisha kuwa mwanachama wa NHIF imefanywa kuwa rahisi, manake kutoka kwako nyumbani ukiwa na simu, hii simu ndogo mulika mwizi, vijana mtaani wanaita katulu, unaweza kudial *155# na uweze kuchagua ile lugha ambayo unaifahamu. Uchague either Kizungu ama Kiswahili. Utaweza kujiandikisha kuwa mwanachama wa bima wa hospitali. Na vile vile tumezindua kupitia tovuti www.nhif.or.ke. Unaweza kwenda kwa hiyo tovuti na uweze ku download registration, ufuate maagizo, utaweza kujiandikisha. Zaidi ya hayo, NHIF imefungua zaidi ya ofisi 100 na huduma center zaidi ya 40 ambazo zimesambaa katika kaunti zote 47. Lakini wakati huu wa COVID wanaweza tumia simu ama kuenda kwa mtandao waweze kujiandikisha.
Na ulisema ni shilingi 500?
Ni shilingi 500 kila mwezi.
Naam, na mtu anaweza kulipa polepole.
Kuna mpango wa M-Cover ama ulipe polepole kupitia mpango wa M-Cover.
Shukran sana. Shukran sana, tunashukuru sana kwa muda wako. Mtazamaji, ni mada ambayo haiwezi kukamilishwa kwa kipindi kimoja kwa sababu ni mada pana, lakini angalau tumepamba picha ya hali halisi ilivyo nchini na mahali ambapo tunaelekea kama taifa. Tutakuwa tukiwaalika wageni wetu studioni wakati mwingine tuweze kujadili swala hili kwa kina hata zaidi. Natumai umeweza kufaidika kupitia mjadala huu. Kwa niaba yangu, wageni wote na mwenzangu Rebecca na wote waliofaulisha kipindi hiki, nasema asante sana kwa muda wako. Tukutane kesho kwenye Dira ya Wiki, Mungu akitujalia. Na wapisha wenzangu kwa taarifa za KTN Prime. Akisawa Ndera yuko tayari studioni. Na kutakia usiku mwema, kwa heri.
Yes, we need to communicate to the community. Of course, we need to tell them what causes the cancer. They need to avoid all the carcinogens and all the other causes of cancer. We have, of course, to empower the healthcare workers in level 2, level 3 facilities so that they can make a proper diagnosis. Making a proper diagnosis, of course, it comes with availability of equipment and availability of skilled staff. And then if we can put proper mechanisms in terms of referrals, then probably we can be able to assist those whom we make a diagnosis of cancer.
This is KTN.